Hiyo video nitupe kwenye grupu kule. Hapa tuko KCMC hospitalini na tumemleta ndugu yetu Idrisa baada ya hospitali ya Mawenzi kushindikana kwa namna ambavyo ameumia. Inaumiza sana na inaumiza sana hii hali, na inasikitisha kwa sababu hali yote hii inasababishwa na grupu la Moshi ya Moto, na ni baada tu ya watu wachache ambao wameshindwa kuwa na ustahimilivu wa vifua kutokana na tabia zao, na si kwamba wajulikani, wanajulikana. Kwa sababu ukiangalia baada ya siku mbili nyuma kulikuwa kuna fukuto kubwa sana ndani ya grupu letu la Moshi ya Moto kuhusiana na swala la mkurugenzi wa IBRA Line Filling Station, juu ya mambo ambayo alikuwa akiendelea katika grupu kule, na Idrisa namna alivyokuwa akiandika, mimi binafsi mwenyewe nilivyokuwa nikiandika, na hayo yote yanasababishwa tu na sisi kutokuwa upande tena wa IBRA, kwa sababu hata hapo awali sisi tulikuwa upande wa IBRA na tulikuwa tunafanya kazi na IBRA, na yapo mengi ambayo tumefanya pia na IBRA. Tumeshakutana kwenye mahoteli, tumekaa vikao, tunajadili, na vikao ambavyo tulikuwa tukijadili ni kumtukana mbunge, kuhakikisha tunamchafua mbunge ili dhamira yake yeye ya kugombania 2025 isiwepo na watu wamkatae, kwa maana kwamba yeye IBRA anauhitaji nafasi ya ubunge, lakini si tu mbunge, hata Chama cha Mapinduzi tulikuwa tukitumika kukitukana, kukichafua Chama cha Mapinduzi, kuchafua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hali ambayo ilipelekea sisi watu wa IBRA pamoja na yeye mwenyewe IBRA kupelekwa kwenye kamati ya maadili ya chama wilaya, na tukafikishwa kwenye kamati ya maadili ya chama wilaya na tukasomewa pale mashtaka yetu na tukakemewa na baadhi ya vitu, akiwepo katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, na wote walikuwepo. Umeona bwana. Lakini sasa kutokukubaliana na sera za IBRA, kutokuwa karibu tena na IBRA, tumeanza kukizungumzia sasa Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumeona tulikuwa tunakosea katika mambo ambayo tulikuwa tunafanya. Sasa tumeenda sasa katika kuzungumzia Chama cha Mapinduzi, tunazungumzia viongozi waliokuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na huo ni wajibu na ni haki yetu, na kila mtu ndani ya grupu ana haki na wajibu wa kukizungumzia chama chake namna anavyotaka yeye. Kikubwa usimtukane mtu, usimkashfu mtu, lakini kumueleza ukweli mtu. Sasa leo hii mimi ninasema kwamba tulikuwa tunafanya kazi na IBRA, wewe utanichukia na utachukia vipi wakati nilikuwa ninafanya naye kazi? Au wewe unaichukia, utachukia kwa sababu zipi wakati mimi nilikuwa ninafanya kazi na IBRA na ndugu yangu ambaye amemwagiwa tindikali hapo na mwingine ambaye anaitwa Boka Mwachitimu, wote tulikuwa tunafanya kazi na IBRA na hakuna asiyejua. Leo hii sasa inakuwaje mtu tu from nowhere kwa sababu hakubaliani na wewe, unatuma watu, unaunda vikundi, unaenda kumwagia mtu tindikali, leo unamharibia mtu maisha yake. Haya, sasa hivi mwenzetu amelala kuanzia jana, macho hayafunguki. Dokta anatoa taarifa, jicho linaweza lisione kabisa, moja moja ndo anapambana nalo mpaka sasa hivi. Hii ni hali ya hatari. Yote ni kwa sababu tu watu wanakupinga. Kwani ukipingwa, mbona tumemtukana mbunge wa jimbo la Moshi mjini Priscus miaka miwili mfululizo? Mbona mbunge hajawahi kutuma watu watuue? Mbona mbunge hajawahi kutuma watu wapigwe? Mbona mbunge hajawahi kutuma watu wamwagiwe matindikali? Lakini vipi wewe unazungumziwa kidogo, unaweza sasa una sifa kuwa kiongozi kweli? Imagine leo ndio umechaguliwa wewe ni mbunge sasa. Wananchi unafanya nao kikao kuwaeleza mambo uliofanya. Wananchi wanakutaka mbele ya kikao kwamba kuna vitu hujafanya. Utawaua wananchi? Utakasirika uwaua wananchi? Kiongozi unapaswa kuwa na kifua. Ukihitaji uongozi unapaswa kukubaliana na yote. Juma Raibu anatukanwa kwa magrupu ni shoga. Juma Raibu anaambiwa anahusika na kashfa za mapenzi ya jinsia moja. Juma Raibu anatukanwa ni mlachabo. Mbona yeye hatumi watu wamwagie watu matindikali? Sasa hii imefanyika kwa ajili ya kunyamazisha watu wasiongee. Sisi tunasema hivi, kila mtu amepangiwa na Mwenyezi Mungu kifo chake, kapangiwa na madhara yake. Sisi tutaongea, hatutaacha kuongea, tutasema kama ufai, tutasema ufai, na tutarudi kwenye grupu na tutaendelea kusema. Tumeni watu watuue, bado tuko wengi, tumeni watu watuue, tumeni na sisi tumwagiwe tindikali. Lakini sisi tunasema hivi, hatutaogopa, tutakizungumzia chama chetu cha Mapinduzi, tutazungumzia viongozi wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi pia wa chama anayeenda tofauti na chama tutamnyoshia kidole na tutamueleza. Na yule anayehitaji ubunge afanye busara zake na heshima na adabu zake, na kama ana adabu tutamueleza. Akichukia tena atume watu wengine, tumebaki, aje tufanyie kama alivyomfanyia ndugu yetu. Lakini sisi tunasema kwamba tukubaliane na hichi kitu, na hichi kitu si cha kiungwana na si kizuri. Leo mwenzetu tumemtoa Mawenzi, sasa hivi tunamfikisha KCMC, hali yake ni taabani, familia yake iko hapo, watoto wanalia, hawaelewi baba yao anapona. Siasa tu, siasa inapelekea hivi, hichi kitu hakitawezekana. Mimi nashughulika na wenzangu, lakini baada ya muda kama Mungu atamjalia hali yake itakuwa nzuri, nitarudi kwenye group.
Na nitaendelea kusema na sitachoka kusema.